Mimi umeniwestia time aje?
Kuanzia leo, sikiza hivi. Kuanzia leo usiwahi nipigie simu tena.
Inaisha aje? Jamani, jamani, maisha ya ndoa ni magumu, lakini inabidi tuvumilie. Mwanamke katika jamii anastahili kuvumilia, haijalishi. Mume wangu alitoka hapa, nikampigia simu, nikimwambia bado namuhitaji, akanikatia simu. But sina lingine, sina chakula kwa nyumba, watoto wameenda shule, niko peke yangu. But hivi viazi vibanzi ninavyo hapa, nikivila nitashukuru na nilale. Life is so pity. But itabidi nitafute kazi ya kujikimu. Na sasa ameenda siku 3 hajaonekana. Kwani mtu yabisha? Karibu.
Yes.
Hey, mume wangu, karibu, karibu ndani.
How are you, my dear?
Habari ya masiku.
Ho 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 ho.
Karibu. Karibu nyumbani, jinsi kwako.
Nimechoka. Nikwambie nimechoka kuchoka.
Kwa salama.
Ukoje? Mko salama kabisa?
Tunashukuru. Kwa salama.
Naam, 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 nimechoka, nimetoka mbali.
Tunashukuru. Kwa salama.
Watoto wako wapi? Wameshaenda shule?
Niliwapeleka shala jana shule. Na nimeongea na mwalimu leo, ameniambia wako salama, wameanza masomo.
Oh my God.
Karibu kiti mume wangu.
Can have a seat. No problem, we can talk.
Pole kwa safari, pole kwa kuchoka.
Kwanza kabisa uniwie radhi tafadhali, kwa sababu najua nilikukosea, lakini sasa nimekuja kukuomba radhi.
Had missed you. Had missed your presence in the house.
Ehe.
Naona nilikuwa peke yangu, upweke ulikuwa umenimaliza mume wangu.
Wacha tu, hata sitaki kueleza.
Had missed you.
Nilienda kupiga hesabu, nikasema enyewe nilikosa.
Had missed your presence in the house.
Ukatia simu unanipigia simu, ni venye nilikuwa na hasira. Si unajua unaelewa mpenzi, hasira ni hasara. Haileti shangwe, hasira haileti any fruit. Yaani ni hasara kabisa.
Naona nilikuwa peke yangu, upweke ulikuwa umenimaliza mume wangu.
Naam. Nahisi njaa, nahisi kuoga, sijui. Yaani niko na joto.
Aya, karibu, acha nikutayarishie maji ukaoge.
Wow. Anyway, mmepika nini? Is there something at least to eat?
Nikupe kinywaji and then nitakuandalia chakula ule alafu tupumzike kidogo.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Aya, mume wangu.
Okay, no problem. Just bring it. Niendelee kukula, then niandalie maji nioge, at least nipumzike. Halafu tutazungumza mengi. Naam. Sawa. Haya. Haya, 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 haya. Wacha niendelee kukula basi. Endelea kuniandalia maji, angalau nikaoge nikapumzike. Umeandaa chakula kizuri. Nione chakula gani? Leo ni kama ulikuwa unajua nakuja. Umeandaa chakula kweli kizuri. Maji yako ya kunawa, najua niko na njaa hadi naweza sahau kunawa mikono. Sawa. Okay. Towel, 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 towel. It's okay. Ameandaa chakula kitamu. Nipigie yule mpenzi wangu simu.
Kuna wageni wamejaa, sasa niko kwa kelele. Usipige simu. Usipige simu. Niko kwa nyumba, wageni wamejaa, sasa siwezi ongea kwa sauti. Labda uniandikie message. Nataka kuweka airplane mode. Si tukutane basi kwa mall. Wacha nimalizane kwanza. Sawa. Saa ngapi? Saa 9, saa 9 nitakuwa nimetoka, hakuna shida. Tukutane kwa mall.
Aya, mume wangu, maji yako tayari.
Au umepika chakula kitamu?
Nikupe kinywaji ukunywe, niendee chakula, alafu nije nipike, tukule ndio tufanye nini, tukae chini tuongee.
Maji yamekuwa tayari. Wacha nimalize kula basi ndio nikaoge.
Sasa ukishamaliza kuoga, wacha nikupe kinywaji ukunywe, niendee chakula, alafu nije nipike, tukule ndio tufanye nini, tukae chini tuongee. Ndio mpenzi wangu. Haya, jihisi kwa nyumba, jihisi unapendwa. Haya, naja.
My dear viewers, thank you for supporting us. Continue subscribing, sharing, commenting, liking, and so on. It's Omogumo Club Entertainment. Pap!